Watu makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba patakatifu pa patakatifu, yaani chini ya mbawa ya makerubi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaweka msingi wa kanisa ama jengo ama hekalu la Mfalme Suleiman. Amen. Kumbe hata wenzetu walikuwa wakitaka kujenga au kuweka msingi, wanaweka kitu cha namna hiyo, wanaiweka wakfu siku hiyo ili ifanyike hivyo, wakatoa sadaka ya kutosha. Sasa angalia kilichotokea wakati walipotoa sadaka, nini kilifuata? Mstari wa 11, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Mstari wa 14, hata makuhani hawakuweza. Mstari wa 13, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Katika nyumba ya Bwana kulijaa utukufu kwa sababu ya sadaka walitoa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo walikuwa wanaweka misingi ya kanisa, lakini kukajaa utukufu kwa sababu ya sadaka. Na mimi nikusihi sasa leo, unapokuja kutoa sadaka yako uwe na hakika utukufu wa Mungu sio kwa kawaida utaipokea madhabahuni pake. Haleluya. Yesu Kristo kuhani mkuu atakuwepo akiachilia utukufu wake. Kuna watu wanaweza kaja hapa akashindwa kutoka, shangae. Na mtu akaja hapa akatoa sadaka yake akatoka hapo kashangaa, anajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha. Si jambo la kushangaa, ni jambo la kawaida. Na ikawa ukaja hapa na magonjwa, unaweka tu sadaka yako unarudi tayari umekuwa mzima wa afya. Unatoka, watu wanatoka na miujiza kila namna, kwa sababu Mungu mwenyewe anakuwepo na utukufu mkuu wa Mungu utapafunika mahali hapa, na unapoleta uwe na uhakika utukufu wa Mungu umepafunika mahali hapa kipekee. Haleluya. Naomba sasa usimame pale ulipo. Mara hii tutatumia utaratibu mzuri. Nitaomba tutatoka mstari kwa mstari kwa sadaka zetu. Naomba ukishasimama sasa uinamishe uso wako na wewe uinenee maneno hayo uliyoandika, yanene na kwa Bwana pia. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu nimesogea katika mimbari yako takatifu na kushukuru kwa sababu Mungu ya siku ya leo. Sasa Mungu, katika siku ya leo watoto wako tumekuja na sadaka, kama vile ulivyomwambia Gideon, itoe sadaka ya ng'ombe ili ijengwe madhabahu mpya ya Mungu katika ukoo ule, ili msingi mpya wa imani uuweke duniani. Ukamwambia mtumishi wako Ibrahim, toa sadaka ya mtoto wako anayempenda, naye akatoa. Mungu ukamwambia, ukajiambia nafsi yako, ninahitaji kutengeneza kanisa jipya, nahitaji kutengeneza kanisa jipya duniani ambalo ndani yake mimi nitakaa. Ukasema kwa hiyo ni lazima nitoe, na katika kutoa ulimtoa mwanao wa pekee, ukamchinja kwa mikono yako, ukamwekea mikono ili anene badala wetu. Baba, leo nakusihi Sasa nikusihi mwana wa Mungu, shika sadaka yako. Kiweza kama unaweza kushika kwa mikono yako yote miwili, iweze kushika kwa mikono yako miwili, alafu uwe unainenea napoinenea pia. Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu, tunainenea sadaka hii maneno yatokayo kwako. Tunaungana na sauti ya damu ya Yesu ili kuanzia leo Roho Mtakatifu tunapoinenea kuweka msingi wa kiti chako, msingi wa madhabahu katika mji huu wa Ulawi, tunaenda kuubatiza mji huu kipekee. Kuanzia leo uitwe mji wa Mungu, na kuanzia leo iwekwe madhabahu yako katika mji huu, ili katika mji huu Mungu operation isiyokuwa ya kawaida ikaanze kufanyika ya utumishi wako Mungu, ukijitwalia mitume, ukijitwalia manabii, ukijitwalia watendakazi wa namna na namna katika mji huu, ewe Yesu. Na katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika mji huu watu wakaseme heri wakaao katika mji ule, maana mashamba yake yamebarikiwa. Ule mji unatoa matunda mara 12 katika mwaka. Ardhi yake imebarikiwa na anga lake limebarikiwa. Utakaso mkuu na nguvu kuu yako ikaambatane na inapopokea sadaka hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba Mungu weza, tunapotoa hiyo sadaka ili ikanene kwa ajili ya mji, ikanene kwa ajili ya nchi yote, yaani ardhi, ikanene kwa ajili ya mipaka, ikanene kwa ajili ya anga, ikanene kwa ajili ya agano la wokovu, ikanene kwa habari ya agano la uchumi wake. Na tunaubadilisha uchumi wa mji huu, tunabadilisha misingi ya ibada ya mji huu. Watu wako Mungu wametoa sadaka kwa miungu na mizimu, lakini sasa tunatangaza yatosha, yatosha, yatosha kutoa sadaka kwa miungu na mizimu. Umefika wakati ambao Bwana watu wasiabudu miungu katika makaburi, wasiabudu miungu katika miji yao, sasa wakuabudu Mungu katika roho na kweli, katikati ya mji wako ulipoweka madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo tunawaita wote waje katika jina la Yesu wakuabudu Mungu, watoke katika miungu, watoke katika mizimu, watoke katika ardhi, watoke katika anga la upepo, waingie katika anga la utumishi wako Bwana. Asiwepo katika mtu katika kijiji hiki atakayehubiria katika uovu, asiwepo mtu katika kijiji hiki atakayejitafutia laana, atakayekufa kwa laana, atakayekufa kwa mapigo yaliyo katika nchi, atakayekufa katika laana katika iliyo katika ardhi, atakayekufa katika milango ya kuzimu iliyo katika ardhi, iliyo katika anga, wala atakayekufa. Maana neno lako linatuambia mtumishi wako akaenda katika chanzo cha mto ulioitwa Mara, akaweka, akatoa, na tayari ikawa mji ule ukatoa maji matamu na mapema ya kuzaliwa tena katika mji ule. Baba, kwa sadaka hii tunaukomboa mji huu kwa jina la Yesu, tunaikomboa Ulawi kwa jina la Yesu, kwake asitoke pooza katika jina la Yesu. Isiwepo pooza la mashamba, isiwepo pooza la wanadamu, isiwepo pooza la wanyama, isiwepo pooza la ndege. Kila kitakachopandwa, kila kitakachosimamishwa, kila kitakachoanzishwa cha biashara, kitakachoanzishwa katika maisha, utumishi utakaoanzia hapa ukakue pasipo mipaka, ukapanuke pasipo mipaka, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ungana na watoto wako, Baba, tunaungana na watoto wako, na sadaka hii katika jina la Yesu ikanene kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa umetenda, na itakuwa na kuzidi katika jina la Yesu. Mafuta na mkufu na utukufu vikafunike katika chombo, vikafunike katika vyombo vyako Bwana, ili Mungu ukapokee kwa mikono yako, watoto wako wakaone mikono yako ikipokea, na Bwana Yesu ukiwaachilia baraka na upako usio kwa kawaida utatoke nao mahali hapa, maana wakati wa kutoa sadaka mitume ambapo alidanganya yule ndugu kwa sababu alisema hana uwezo, anao uwezo mdogo, akaficha sehemu Na Roho Mtakatifu akasema kwa nini? Ule upako uliokuwa katika chombo kile cha sadaka, upako uliokuwa katika eneo lile Bwana uliwalalua vibaya kwa sababu walienda tofauti. Mungu wape neema watoto wako kuona utukufu na upako mkuu ulioweka mahali hapa, ili nguvu yako Mungu iliyotoweka ikamiminike na kutiririka. Watakapotoka hapa watoke na upako wa biashara, watoke na upako mpya wa familia, upako mpya katika ndoa, upako na mfumo mpya wa maisha, ndoa mpya, mfumo mpya, ibada mpya, uhusiano mpya, nguvu za Roho Mtakatifu mpya, upako na huduma mpya, Mungu maombi mapya na ufunuo mpya na kila jambo litakalo jipya katika maisha yao, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana itakuwa na kutii katika jina la Yesu. Amen. Basi katika unyenyekevu wa moyo, chombo hiki utaweka ile bahasha yako. Amen. Chombo hiki utaweka ile bahasha yako. Naomba usichanganye. Sadaka ya Jumapili na mafungu ya 10 yaweke huko. Amen. Sadaka ya Jumapili, mafungu ya 10 na sadaka zingine za shukrani ziweke kwenye hiki chombo chetu cha kawaida. Hiki kingine weka hiyo sadaka yako. Tumeelewana eh? Amen. Kwa hiyo tutaanza mstari kwa mstari. Naomba shemasi tafadhali mnisaidie mstari kwa mstari watu wangu. Kama wataanza hapa mbele sawa, kama wataanza kule mwisho sawa, lakini mstari kwa mstari, na tutafanya haraka zaidi kidogo. Naomba ufanye haraka. Naomba Baba Elisha tafadhali, naomba nisaidie kati au Baba Asante sana baba, asante sana. Basi niwaombe sasa wale wenzetu wenye matoazi na vinanda na zeze na sauti, wao wanaimba wimbo wa kumtukuza Bwana, au mnao wimbo wa pekee? Kama hamna wimbo wa pekee, basi tutakuwa tukutafuta wimbo ambao unampa Mungu sifa peke yake. Mungu peke yake ndiye anayepokea. Sio unapoona wala unasema maneno yanampa Mungu sifa yake. Naomba changamka baba. Aisee, mimi sitaki mwanzo kujaribu tena zaidi ya kusimama na kupanda. Maelekezo ya shemasi, kila mchungaji wakasimama kusubiri maelekezo ya shemasi, na unapopata maelekezo naomba ili tuende haraka. Naomba ufanye haraka. Utaweka huko. Unaweza ukaweka vizuri ukaweka zote pamoja karibu.
Dhambi isinishinde, nisaidie katika majaribu makali kama moto, najua nitatoka kama damu. Amen. Sasa tutoe maelekezo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ratiba ya muda wetu, tutafanya vitu kwa haraka kidogo, lakini vyote tuone matokeo yanayofanana. Haleluya. Kwa sababu ya ratiba hiyo, basi nitaomba hao malaika wawili wako hapa mbele watatuongoza upande huu uchukue, alafu ufanye kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa nisome Mathayo 26, Mathayo 26 na ule mstari 26 na 27. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Sura 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika haki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe Mungu kwa ajili ya hii meza, alafu kwa sababu ya ratiba na vikombe vyetu Yesu alikuwa anatuelekeza sana, tutayaunganisha matukio haya mawili kwa pamoja. Lakini nikusihi, utakapokuwa umesimama sasa kwa ajili ya kuomba, ungana na Mungu ndani yako, takasa nafsi yako na moyo wako, jiandae kwa Bwana. Haleluya. Nikushauri, ikiwa umekosana na mtu na umemweka moyoni mwako, msamehe. Na ikiwa yuko, shike mkono, mwambie Bwana, naomba yaishe. Ukishika mkono, kubali yaishe saa hii na Bwana atafanya. Amen. Amen. Hii ni damu. Bwana Yesu alichukua hivi akapeleka mbele ya Baba yake, damu yake ndiyo hiyo tunayoshiriki saa hii. Sasa tunaipeleka nje kwake kuhani mkuu, ili kuhani huyu mkuu atengeneze agano la tofauti ndani yetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninasikia bubujiko kubwa sana moyoni mwangu ninapokumbuka lile tukio la Yesu kwenda mbele za Baba yake. Na sisi si makuhani tu kwa dunia tunafanya hivyo, na wewe pia ni kuhani. Mungu atafanya vitu vya tofauti katika maisha yako. Naomba usimame sasa, tutaomba kwa ujumla, alafu sasa naendelea kuomba nikiweka wakfu, wewe utakuwa unaomba ukijiweka wakfu, na wewe ni kuhani, na wewe ni meza Bwana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu mwaminifu, nasogeza mbele za uso wako damu hii na mkate huu Bwana.
Nikikusihi Bwana wangu Yesu, mwenye uweza, mwenye huruma, mwenye rehema na neema nyingi. Baba, tunataka kuweka agano jipya katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Yawezekana ziko dhambi zinazotutesa kwa miaka mingi, lakini kwa ungamo hili Bwana, kwa mkusanyiko huu mpya Bwana, ikazimwe kabisa, isinyanyuke kabisa milele. Tukang'oa misingi yote uharibifu ulioko ndani yetu, na ile iliyoko kwenye familia yetu, na ile iliyoko kwenye mji wetu. Tunaingia agano jipya la utakatifu na wewe, tunaingia agano jipya la utumishi na wewe, tunaingia agano jipya la kukutumikia wewe Yesu, na wewe mwaminifu. Baba, nakusihi miili yetu iwe kama dhabihu mbele zako, na dhabihu hii iliyoko mbele, Roho Mtakatifu kitakase kikombe hiki. Mungu, iwe damu yako takatifu tunapofanya kwa ishara, iwe damu yako takatifu katika ishara yake, ikafanye kazi ile tunayoikusudia, ile tunayoijua na ile tusiyojua. Baba, ikafanyike hivyo. Mkate huu ikavunje hekalu lile la kale lililobeba mambo ya ajabu, magonjwa, mateso na vitu vya kila namna, vikaishe leo, vikavunjike na kutoweka leo, vikaharibike leo. Mungu, damu hii, mkate huu ukawe hivyo mbele zako katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Watoto wako wanakwenda kushiriki, ukarehemu kanisa lako lote, ukaliwekea msingi na mfumo mpya, ukitakasa sote na kutuleta mbele zako. Asiwepo atakayekufa katika hukumu, asiwepo atakayeingia katika hukumu ya milele. Bwana, nakuomba kwa damu yako ikafanyike ukombozi. Kila atakayeshiriki kikombe hiki, atakayeshiriki mkate huu, kwa jina la Yesu tunageuza huu kuwa mkate na hii kuwa damu kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa utakuwa na kusifu katika jina la Yesu. Nimekumbuka niliahidi watu waje na zile mtuzo. Naomba uishike, naomba uishike, naomba uishike, naomba uishike. Alafu fungua, alafu fungua. Naomba tukifungue.